Msikilizaji wa kamera yetu, tunakuletea mwendelezo wa tukio la jeneza kuzikwa bila mtu ndani yake. Leo hii tumepiga kambi katika eneo la makaburi ya Isanga na kukaribisha kuweza kushuhudia tukio hili. Na hapa ni jeshi la polisi wakiwa wameongozana na familia kwa ajili ya kufukua ule mwili wa marehemu au jeneza lililopo katika eneo hilo la makaburi ya Isanga hapa jijini Mbeya. Na hapa unaona juhudi kubwa zinazofanywa na baadhi ya wanausalama kuhakikisha hali hii inakuwa ya amani na utulivu ili kuweza kubaini tukio hili ndani ya jiji la Mbeya. Baadhi ya wananchi wakiendelea kushuhudia tukio hili huku askari wa jeshi la polisi akihimiza juu ya amani katika eneo hili.
Hatukualika wala hatukualika mje hapa, lakini tumeshangaa mmefika. Sasa kama mmefika, hamtaki kufuata taratibu zetu, mkae mbali. Tunataka mkae mbali kule, mtuache tufanye kazi. Kama hamsikii, tutaondoa kwa nguvu. Sasa sogea nyuma, tumewavumilia, mnashindwa.
Baada ya askari kuwatuliza wananchi hao, ndipo shughuli ya ufukuaji inaendelea kama unavyoshuhudia. Shughuli za ufukuaji zilikuwa zikienda kwa kasi, huku kila mwananchi akiwa na shauku ya kubaini nini kitakachojiri katika jeneza hilo au kaburi hili. Kwa umoja wao, vijana wanaendelea kuchimba hatua kwa hatua, hata wanawake nao hawakuwa nyuma, kama unavyoshuhudia mama huyu akifanya kazi hii kwa ujasiri kabisa ili kuweza kukamilisha zoezi hili kwa muda mfupi. Kumbuka ni kamera yetu katika makaburi ya Isanga jijini Mbeya. Pamoja na ugumu wa kazi hii, lakini wananchi hawa wanaendelea kuifanya kazi hiyo kwa ushirikiano, na ndipo walipoweza kulikuta jeneza hili likiwa limeondolewa katika kaburi hili ili kuweza kubaini nini kilichopo. Ndipo wananchi hao wanalisogeza jeneza hili karibu kabisa na baba mzazi aliko ili kuweza kuhakikisha kwamba ndani yake kuna nini. Anaitwa baba mzazi Bwana Jairo kuweza kufungua kaburi hili au jeneza hili ili kuweza kuangalia. Na msikilizaji wa kamera yetu na mtazamaji wa kamera yetu, hapa unavyoona jeneza halina kitu na amri ya kulifunika inatolewa, na ndipo jeneza hilo linabebwa na vijana hawa kulipeleka katika gari ili kulipeleka katika kituo cha polisi cha Kati, huku umati mkubwa ukishuhudia tukio hili la kustaajabisha katika mkoa wetu huu wa Mbeya. Na kama wanazo kumbukumbu, tukio hili ni la pili kutokea mkoani hapa baada ya tukio jingine ambalo lilitokea katika eneo hili hilo la Isanga, ambapo mtoto mwenye umri chini ya miezi 6 na alizikwa katika makaburi ya Iyela huku mwili ukiwa umesahauliwa nyumbani kwake. Na ndipo kila mmoja alikuwa na shauku kutaka kupanda katika gari, na kila mwenye kupiga picha alipiga, na kama unavyoona jeshi la polisi wakiwa wanafanya juhudi za kuweza kuhakikisha hali ya usalama inakuwepo katika eneo hilo. Hicho ni king'ola cha tahadhari kuwataka wananchi waepuke katika eneo hilo ili kuweza kuhakikisha jeneza hilo linafikishwa salama katika kituo cha polisi cha Kati. Na msafara ukiwa umeanza katika eneo hilo, lakini wananchi hao bado wanaendelea kuzonga gari hilo, na ndipo walipoanza jeshi la polisi kuchukua tahadhari na kuanza kurusha mabomu ili kuweza kuwatawanya wananchi hao.